Hii ni moja ya habari kubwa ambayo inahusu pale Mashariki ya Kati. Mkutano wa suluhisho la nchi mbili, dunia yazidi kutambua Palestina, Israeli na Marekani kiukweli zinabaki mdomo wazi. Sasa habari za kimataifa na dunia nzima inatazama Umoja wa Mataifa ambapo mkutano mkubwa unafanyika kuhusu suluhisho la nchi mbili, yaani Israeli na Palestina. Mkutano huu unafanyika wakati ambapo mataifa mengi yanaanza rasmi kutambua taifa la Palestina, hatua ambayo imezua hasira na upinzani mkali kutoka kwa Waisraeli na mshirika wake mkuu, yaani Marekani. Muktadha ama mkutano huu wa siku moja unafanyika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, siku moja kabla ya kuanza kwa kikao cha Baraza Kuu. Wenyeji ni Ufaransa na Saudi Arabia ambao wanataka kufufua mjadala wa muda mrefu kuhusu suluhisho la nchi hizi mbili. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mustakabali wa taifa la Palestina unazidi kufutika kutokana na sera za Israeli katika Gaza na Ukingo wa Magharibi. Hivi karibuni Uingereza, Kanada, Australia na hata Ureno zilitangaza kutambua rasmi taifa la Palestina, hatua ambayo inatajwa kuwa ya kihistoria kweli kweli. Siku chache zijazo, Ufaransa pia inatarajiwa kufanya tangazo sawa, huku Ubelgiji ikifikiria kufuata mkondo huo ambao mataifa mengine yameyafuata kulitambua taifa la Palestina rasmi kama taifa huru. Kutambuliwa huku kumekuja licha ya upinzani mkali kutoka Israeli na Marekani ambao zinasema hatua hiyo inawasaidia mugaidi nguvu zaidi. Israeli na Marekani zimeamua kutoshiriki mkutano huu, zikieleza kuwa ni maigizo ya kisiasa. Balozi wa Israeli kutoka UN ndugu Danny Danon amelitaja tukio hili kama psychos. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa nyumbani, na vyombo vya habari vya Israel vinaripoti kuwa serikali yake ya mlengo wa kulia inaweza kutangaza sera ya kutoa maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Mkutano huu unajengewa ama unajengwa juu ya New York Declaration iliyopitishwa mapema mwezi huu. Azimio hilo linaweka hatua za wazi zenye muda maalum na zisizoweza kubadilishwa kuelekea suluhisho la nchi mbili. Pia lilishutumu Hamas likikataa ijisalimishe, kuachia mateka na kuondoa silaha zote. Wakati huo huo, lilitaka Israeli kukubali kusitisha mapigano mara moja na kuruhusu misaada kuingia Gaza bila vikwazo vyovyote vile. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kuongoza majadiliano huku mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman akishiriki kwa njia ya video. Israeli kwa upande wake inafikiria hatua za kulipiza kisiasa dhidi ya Ufaransa, ikiwemo kufunga ubalozi mdogo wa Ufaransa Yerusalem na hata kupunguza ushirikiano wa kijasusi. Netanyahu amemshambulia Macron akisema anachochea moto wa chuki ya Kiyahudi nchini Ufaransa. Hata kama dunia inamzungumzia amani ama inazungumzia amani, Israeli imeendelea na mashambulizi makali huko Gaza. Jeshi lake limekaza uvamizi wa ardhini ndani ya mji wa Gaza, likifanya mashambulizi ya anga na majini yaliyoua mamia ya raia. Jumapili pekee zaidi ya watu 25 kutoka familia moja waliuawa katika mashambulizi ya makombora katika kitongoji cha Sabra kwenye mji wa Gaza. Israel inadai inalenga magaidi, lakini ripoti za Umoja wa Mataifa na mashirika ya kibinadamu zinasema raia ndio ambao wanaathirika zaidi na sio magaidi ambao kama ambavyo wao wanawaeleza. Dunia inashuhudia mapambano ya kidiplomasia na vita vya wakati mmoja. Je, mkutano huu wa Umoja wa Mataifa unaweza kufufua matumaini ya suluhisho ya nchi mbili au je, hatua za Israeli na washirika wake zitazidi kufunika ndoto ya taifa huru la Palestina? E bana, majibu mpaka hivi sasa hakuna.